Sadaka yako sihitaji. Ni kiongozi gani, ni mchungaji gani anaweza akapokea sadaka akasema sadaka hii nataka ninunue kinanda? Nani leo? Ni nani kama Elisha? Ni nani kama Daudi? Ni nani? Sadaka za watu tunapaswa kuziogopa.
Halo, halo, haleluya, haleluya. Na mambo haya Mungu amekuwa akinisemesha, amekuwa akinisemesha. Ndio maana moja ya mabadiliko tunaotaka kuyafanya hapa kanisani ni kurudi kwenye Biblia.
Najua katiba zinaongea, katiba zinaongea na Mungu anaongea.
Nani nimsikilize, katiba au Mungu? Nataka nimsikilize Mungu.
Nitajiponya mimi,
nitaponya na kizazi changu.
Gehazi
mtumishi wake na Elisha
alipoona Elisha amekataa kuchukua zile zawadi, zile sadaka, Gehazi
akapata wivu, akapata uchungu. Kwa nini Elisha amezikataa?
Gehazi kuasili
akaanza kumfukuzia Naamani na zile zawadi.
Elisha yuko ndani, yuko amejifungia kwenye chumba chake. Gehazi ameondoka, akaanza kufukuzia Naamani kwa nyuma, anafukuza,
yuko na farasi, yuko na nini,
anafukuza. Naamani alipogeuka nyuma, anamuona Elisha, anamuona Gehazi
yuko anakuja, akasema Naamani akamuuliza,
Gehazi. vipi Gehazi? Gehazi
akadanganya, kama alivyofundisha Samuel asubuhi kudanganya. Leo kuna uongo mtakatifu, uongo ni uongo tu, danganya ni kudanganya tu.
Gehazi akadanganya, akamwambia Naamani, akamwambia bwana wangu Elisha amepata wageni, amepata wageni, kwa anahitaji mavazi kidogo, anahitaji na fedha kidogo
ili akakidhi mahitaji ya wageni. Gehazi, usingeweza kufuatana na mtu kama Elisha, mtu wa kawaida kawaida. Ukiona mtu yuko chini ya nabii, yuko chini ya mtume, huyo mtu manake ni mtu amechunguzwa, ni mtu mwadilifu. Fuata.
Kwa Gehazi akadanganya, akapewa zawadi. Alipopewa zawadi akarudi, anafika Elisha alikuwa mtu wa rohoni. Elisha akamuuliza Gehazi, umetoka wapi? Gehazi anaendelea kudanganya,
nilikuwa hapa hapa tu, sikwenda hapo.
Anamwambia Gehazi, mbona moyo wako umekuwa na tamaa? Wewe umekwenda kwa Naamani wewe. Sasa huo ukoma uliokuwa kwa Naamani, huo ukoma unakuja kwako.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Elisha alijua kwenye ile zawadi ile, ile pesa, zile talanta, zile dhahabu, zile talanta zilibeba ukoma. Haikuwa tabia ya Elisha kutokupokea zawadi, hapana, haikuwa tabia yake, lakini alijua kwenye hii zawadi hii ninayopewa, hii imebeba kansa hii.
Natusaidie. Haleluya, haleluya.
Kwenye zawadi hii, hii imebeba ukoma. Gehazi alipoambiwa kwamba zawadi uliyoipokea umepokea na ukoma, tangu pale
ukoma ukampata Gehazi. Ndio maana kuanzia hapo huwezi kusoma habari za Gehazi tena. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wala usitamani, usitamani. Ndio maana Paulo, sitamani kile kipawa, sitamani mnavyotoa, sitamani mtoe viwe vingi, hapana. Natamani kuona mnavyotoa na Bwana anawainua.
Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu yeyote lazima kabla yeye hajaanza kubarikiwa, baraka zake, mafanikio yake lazima yaanzie kwa watu wanaowaongoza.
Halo, halo, halo.
Kubarikiwa kwangu mimi kutokana na Peter ulivyobarikiwa. Kubarikiwa kwangu mimi kutokana na Samora anavyobarikiwa. Kubarikiwa kwangu mimi kutokana na Barosha anavyobarikiwa. Mafanikio yangu mimi lazima yaanzie kwenu, mubarikiwe na Bwana ape neema ya kutoa. Mkishabarikiwa ninyi, mimi nibarikiwe.
Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu.
Ndio maana lazima nifanye juhudi, sio
Sio kuwaombea tu, lakini na kuwafundisha namna gani mnaweza kubarikiwa. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, mstari wa sura ya 31. Mambo ya Nyakati wa Pili 31 mstari wa mara ilipotangaa amri, tangaa ni kusambaa amri, wana wa Israeli wakatoa kwa wingi malimbuko ya nafaka na divai na mafuta na asali na mazao yote ya mashamba na zaka za vitu vyote wakazileta nyingi. Nao wana wa Israeli.